Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ni kweli kwamba Ligi Kuu Bara msimu wa 2019/2020 inatarajiwa kuanza weekend hii kwa baadhi ya timu kupambana kwenye viwanja tofauti tofauti baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kuchezwa weekend iliyopita. Simba na Azam zilicheza mechi ya Ngao ya Jamii ambapo mchezo huo ulikuwa mzuri na wenye kuvutia. Mwisho wa siku akapatikana mshindi. Kila timu ilipambana kwa kadri ambavyo iliona inawezekana na mwisho wa siku mshindi akapatikana ambaye ni Simba. Simba wanastahili pongezi kwa juhudi ambazo wamezionyesha. Hii inamaanisha kwamba ilijiandaa vyema kukabiliana na wapinzani wao ambao nao ni mabingwa wa kombe la shirikisho, wanazungumzia FA msimu uliopita. Simba ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Bara msimu uliopita walitumia makosa ya wapinzani wao kuwaadhibu na mwisho wa siku wakawa washindi. Hivyo ndivyo ulivyo mchezo wa soka. Kila kosa ndani ya uwanja kwa mpinzani ni faida kwa yule atakayetumia vyema makosa hayo na kupata ushindi ambao ni nia ya kila timu. Maana mchezo wa Ngao ya Jamii wa Simba na Azam kwa miaka ya hivi karibuni unaingia kwenye rekodi ya mechi bora zenye ushindani. Katika mechi 12 za Ngao ya Jamii haijawahi kutokea mchezo ukakamilika kwa mabao mengi ndani ya dakika 90 kama ilivyokuwa kati ya mchezo huo uliomalizika kwa Simba kushinda 4 na Azam 2. Bana, mchezo ulikuwa na uwazi wa timu zote mbili na hakukuwa na makosa ambayo wengi tumezoea kuyaona yakitokea kwa timu kushindwa kujiamini. Hakukuwa na hofu kwa timu hata moja, sio Simba wala sio Azam. Wote waliingia uwanjani vifua mbele wakihitaji jambo moja tu, kushinda na kutoa Ngao ya Jamii. Kila mmoja alikuwa na hesabu zake kichwani na ndio maana kila timu ilikuwa inafunguka na kushambulia mwanzo mwisho. Azam FC walianza kwa kasi kipindi cha kwanza na waliendelea kwa muda kabla ya kupoteza umakini kidogo kila walipofika eneo la hatari la Simba. Hapo pana tatizo kidogo ambalo linapaswa lifanyiwe kazi kabla ya mechi yao ya kimataifa ya marudiano dhidi ya Fasil Kenema ya nchini Ethiopia. Bana, sasa ni wakati wa benchi la ufundi la Azam kufanyia kazi yale makosa ambayo yameigharimu timu na kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba. Ni kweli usiopingika kwamba Azam walikuwa kwenye ubora isipokuwa umakini wa washambuliaji kumalizia nafasi walizozitengeneza ulikosekana, lakini pia safu yao ya ulinzi na kiungo ilizidiwa ujanja. Simba kilichowabeba ni uzoefu wao pamoja na kuwa na wachezaji ambao wamekomaa kwa kucheza michezo mingi migumu na ya ushindani. Kazi kubwa ambayo imefanywa na safu ya kiungo ya Simba imeleta matokeo chanya na yamepelekea furaha mtaa wa Msimbazi. Ubora wa mchezo unapaswa uendelee kuonekana kwa kuboreshwa zaidi na pale ambapo wachezaji wamecheza, kwani kazi ya mchezaji ni kuhakikisha kwamba analinda kiwango chake kila iitwapo leo. Wachezaji wengine ambao wamepata nafasi ya kuona namna mchezo ulivyokuwa iwape hasira ya kufanya vyema kwenye michezo yao inayofuata na kujirekebisha makosa walioyaona. Ebana, mashabiki wa timu zote wanapenda kuona timu zikicheza kwa kuonyesha ubora na uzoefu halisi huku wakipata mabao ambayo hayana utata. Kikubwa kilichotakiwa ni kujipanga kwa kila mchezo bila kujali ni aina gani ya mchezo ambao timu itacheza. Pongezi pia kwa mashabiki ambao walijitokeza kushuhudia burudani. Tumeona vitendo vya kiungwana ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kitu kizuri ni kwamba tayari muunganiko umeanza kuonekana na mashabiki wameachana na utamaduni huo wa kizamani. Ni muda wa kuzikana tabia ambazo hazina manufaa kwa mashabiki bali kufanya mchezo uwe sehemu ya burudani na utani kiasi. Pongezi pia kwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kusimamia mchezo kwa usawa na kuupa matangazo ya kutosha. Isiishie kwenye mchezo wa Simba na Azam pekee bali iwe kwa timu zote, hasa ukizingatia kwamba ligi inatarajiwa kuanza kutimua vumbi hivi karibuni. Kwa kila mchezo uchukuliwe uzito mkubwa ili kuongeza hamasa na kurejesha mpira mikononi mwa mashabiki siku zote. TFF.
TFF inasahau kwamba ligi inakaribia kuanza huku suala la mdhamini na mpangilio wa ratiba ukiwa bado upo hewani. Mbali na haya, hakuna masuala mengine yaliyopita msimu ulioisha yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa kila mchezo huchukuliwa uzito mkubwa ili kuongeza hamasa na kurejesha mpira mikononi mwa mashabiki siku zote. TFF isisahau kwamba ligi inakaribia kuanza huku suala la mdhamini na mpangilio wa ratiba ukiwa bado upo hewani. Mbali na haya, kuna masuala mengine yaliyopita msimu ulioisha yanatakiwa yafanyiwe kazi. E bana, ndo kama hivyo. Sisi tumeona tu tutoe pongezi kwa tunaloliona, kwani kweli ilikuwa ni mechi nzuri na tunaamini kwamba tutaendelea kufurahia katika ligi, itakuwa ni zaidi ya mechi hiyo ya Simba dhidi ya Azam. Tunaamini TFF wanatusikia na watarekebisha makosa ambayo ni madogo madogo na kufanya ligi iwe tamu na mashabiki waweze kufurahia. Basi isiwe bana wale wameshinda wamebebwa hivi na hivi, basi vitu vingine kama hivyo naamini vitazuilika. Ligi ndio inaanza, lakini kuna mengi ya kujifunza. E bana, naitwa Rehema Kavishe. Shukrani kwa wewe ambaye umetega sikio lako mwanzo hadi tamati, kwani unahitaji kujua mengi mazuri, na kama ndo hivyo, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia acha maoni yako, utakuwa ni muungwana. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare kwa mashabiki wengine ambayo unatamani watufuatilie na kupata habari zote kali kutokea ndani ya channel yetu namba 1 kwa habari za michezo. E bana, nikushukuru kwa time yako.